Bwana asifiwe. Kuliko kile ambacho kina maana cha kutusaidia. I want you to understand kile kitu Bwana, when I was in hapa, nilikuwa hapa last time. Nafikiri niliwaambia what I preached in upande wa utawala. Nikamwambia hata kama una shida ile naongea. Angalia mwenzako mwambie kuna shida naongeanga. Yaani nikikuangalia hivi shida inanisalimia ndani yako. Inaongea. Unaweza ingia nyumba namna hii shida zianze kuongea. Yaani unaonekana shida mpaka shida inakwambia tafadhali hapa tusaidie kuna shida. Hata kama una hizo na wewe mwenyewe hulii kwa Bwana. Wewe mwenye hiyo nyumba huhitaji Bwana. Bwana huwa anaona shida na hafanyi kitu, anangojea umuite. Our God is a gentleman. Hawezi kuja mahali hajakaribishwa.
Yes.
Praise the Lord.
Amen.
Kama nyumba yako huhitaji Bwana, shida zitakaa hivi zikiongea. Mtu akiingia anaona, hey, hapa atakunywa turungi, wacha chai turungi, hapa ni shida. Unaona hata katika karamu yako huwezi ita mtu. Kwa maana akija, haleluya, hata kurudi atakuuliza bus fare. Alikuja kukutembelea lakini akirudi kwake anataka bus fare. Mtu kama huyo utamwalika kwako? Kwa maana shida zinaongea.
No.
Ziko na sauti. Ukitaka shida ziongee kwako, wewe funga mdomo, gentleman. Mungu anaelewa. Mungu huwa anaona. Hata kabla hujapata mateso, Mungu huwa anajua siku fulani wewe utakosa kitu fulani. Lakini anangojea ufungue mdomo wako, umwambie ni wewe nategemea. Wewe ndio nakuita kwa hii shida. Kwa sababu Bwana ni roho na kuna roho ingine chafu. Bwana hutaka kujua utakimbia pande gani. Because the choice is yours. Si kuna watu wanaenda kwa waganga? Hey.
Yes.
Mimi ndio nawaambia. Si mnajua? Saa hii tukiwatoa hizi nguo utakuta mtu amefunga nini hapa? Ilizi na kitu iko hapa. Nyeusi. Niliona moja. Yaani mahali unategemea ndio Mungu anakupatia ruhusa wa uende hapo. Ndio nasikia wana wa Israeli wanaambiwa wakilia, endeni kwa ile miungu ambayo mlikuwa mnapiga. Let the idols of Baal and the rest help you. Kwa hivyo kilio chako kwa Mungu ni cha maana sana. Wacha Bwana aelewe sauti yako. Mtoto akilia pale nje, mama atajua. Kukiwa na watoto 20 pale, yake ikose kulia, utaona kina mama wanaenda kushughulika na yao na yeye hatoki. Kwa maana yake haijali. Nyinyi ni mwangwana, angalia mwenzako ni muungwana. Nimesikia hapa mnaongea kitu very interesting, ati kumzoea Bwana. Bwana ni walika yako, mzoeane. Mzoeane na Bwana. Leo after the service kuna ndugu yetu Kihanda, mchungaji huko upande wa Dagoretti, aligraduate. Historia kidogo ya Kihanda ni kwamba nikiwa kanisa naitwa Apostolic Assembly, nilikutana naye akiwa kijana na msichana wanapendana, nikawaunganishia huko. Hiyo certificate kwenda kwa watu ni general, ikafichwa na ile mambo mnajua ya Kenya. Aliposoma na akahitimu, hange graduate kwa sababu shule ilikuwa inamusomesha, lazima awe na bibi ambaye iko na certificate. Kwa hivyo akakaa, hata wengine akina Mwaura waligraduate nyuma yake na yeye alikuwa amesoma mbele yake. Akina Chege wamegraduate na walikuwa wanasoma mbele yake. Haleluya. Lakini hiyo certificate niliwaunganisha nayo ilipokosa, akahangaika hata akafanya harusi nyingine. Imagine ile bibi yako unamuoa mara ngapi? Unaona mateso ya dunia hii because of corruption. Akaambiwa akafanyie Thika, akaenda akafanyia Thika. Kufanyia Thika nayo certificate kurudi, akaambiwa enda ukaitafute Nairobi, nayo ikapotelea huko Nairobi. Sasa akawa amemaliza masomo yote na amepita, lakini hawezi kugraduate, hawezi pewa certificate. Lakini unasema Mungu ni nani?
Ile ya mbele ilipatikana baadaye. Sasa siku ya leo alifanya graduation jana Saturday, na leo ako na ceremony katika kanisa lake. Nafikiri amepigia wengi wenu sana. Ni kweli ama si kweli? Nani hajapigiwa? Sasa kwa hivyo this morning tukaongea na Reverend Thuo, nikamwambia nitatuma Pastor Siome aende amuone, alinirepresent kule. Nikapeana ka history ile atasoma. Bwana asifiwe sana.
Amen.
I want you to know, hapa dunia hii hakuna kukosana. Ambia mwenzako hatukosanangi.
Hatukosanangi.
Ukiona hatuelewani sisi hatujakosa. Wewe ile mtu unaona mbaya mpaka hutaki aje kwako, huwezi kumpa kikombe ya chai kwa kumchukia, let me tell you. Ndio alifanya Mungu atoke mbinguni. If you are just a man, just like me a man, na unaweza chukia mtu, yule mtu ambaye alifanya Mungu atoke mbinguni aje akufe kwa ajili yake, na umchukie wewe. Je, wewe are you superhuman? Ile makosa yote umefanya unataka samehewa? Unataka samehewa? That's why Paul wrote and said, let not any one of you have root, root, I repeat root, R O O T, root of bitterness. Ndani yenu kusiwe na mtu, hata kama unafanyiwa nini na mtu, kusiwe na mzizi wa chuki, fitina. Hallelujah. Ndani ya moyo wako, because you will lose your own soul. Mtu mmoja anaweza fanya. Moses did not go to Canaan because of the congregation. Musa hakuna hatia ingine alifanya, ni kukasirika. Ameongoza watu ambaye ni vichwa ngumu, watu wamezoea Mungu, watu wanacheza na Mungu, mpaka alipoambiwa akaongea na jiwe. Haleluya. Symbolical ilikuwa jiwe rock, tunajua ni Yesu. Alienda Bwana akachapa Yesu mijeledi Bwana. Na Yesu amesulubishwa, sasa kumpiga tena ni kama madharau. Ikafanya Mungu, na ukisoma utaona God told Moses, with all your prayers, manake aliomba ombi hili, nimeanza kuona ukubwa wako na vile unafanyia watu wako. Sasa nakusihi na kuomba unikubalie tafadhali niingie Kanaani. Mungu akasawa sauti akiwa mbinguni akamwambia, listen to me and listen good. Usirudie, na nitaripiti hiyo ndio usikie vizuri. Usirudie kuniomba ombi kama hilo. Huyo ndio mtu wa kwanza kusikia Mungu akimwambia usirudie kuniomba. Nimekataa uniombe, usirudi kuniomba kwa njia hiyo. Wewe strengthen Joshua ashike usukani, haleluya, ndio ataenda na hii watu mpaka Kanaani. Lakini wewe panda hii mlima uende ukufe. Unasikia? Uende huku.
Ukufe.
Huyo ndio mtu peke yake duniani katika Biblia, historia tunajua, aliambiwa dakika ya kukufa na Mungu. Ukipanda mlimani uku, lakini kabla hujakufa utupe macho uone Kanaani yote, alafu ukufe.
Ukufe.
Sitajibu maombi yako, ni kukufa utakufa.
Utakufa.
Mungu tunayeshughulikia hapa dunia hii si wa mchezo. Praise the Lord. Na siku ya leo, haleluya, nitaongea kuhusu upendo. Love. Bwana asifiwe. Angalia mwenzako mwambie I love you. Hata kama huna sura mzuri, I love you.
I love you.
Bwana asifiwe sana. Wapi wewe, kwa nini unakaa pale? Kuja hapa. Saa yote nataka kukuona kama si rudisha kiti nyuma kidogo, huyu kijana akae comfortable hapa.
Nitakalia pale.
Kwa nini uende huko? Nataka mahali na kuona. Bwana asifiwe. Leo tunaongea kuhusu upendo.
Upendo. Sema upendo. Upendo. Mtu anapendwa anaitwaje kwa Kiswahili?
Mpenzi.
Sema mpenzi. Mpenzi. Mtu naongeaga vibaya na mpenzi. Hawajui. Mtu anaongeaga vizuri na
Na mpenzi.
mpenzi wake kwa sababu anampenda sana.
Anampenda sana.
Na ile kitu ati zaidi. Hiyo unaweza kunishekesha. Siku ya leo tutaimba wimbo hapa. Unajua when God directs me to read a book, lazima niisome, upende usipende,
Usipende.
Kwa sababu Mungu akisema amesema. We are going to the book of Songs of Solomon, chapter 2 and verse 15. Hapo karibu Proverbs, enda kwa Mithali. Usisome mpaka katafute. I want to go pole pole with them. Nataka niende pole pole nao. Yeah? Kama Yesu anataka tupendane, mpaka tutakuwa na mpenzi. Lazima tupendane. Today ukiwa huna mpenzi utapata mpenzi. Hebu simama usome. Usikie mambo ya mpenzi huyu.
Amen. Tunasoma wimbo ulio bora.
Amen.
Songs of Songs, Songs of Solomon. Tunasoma kifungu cha pili mstari ni wa 15.
Yes. Hiyo moja tu.
Aha, neno linasema hivi: tukamatie bweha wale bweha wadogo waiharibio mizabibu, maana mizabibu yetu inachanua.
Kaa chini.
Amen.
Weka Biblia chini na uniangalie. Hiyo ndio wimbo ile tunaimba. Tukamatieni bweha, na sio bweha wa kawaida, ni bweha wale wadogo. Kwa sababu hawa bweha wadogo ndiye wanaharibu. Unaona mizabibu yetu inatoa maua na tule tubweha tudogo tudogo hatuonekani, ndio tunaharibu ile maua, manake iko na tender grapes katika ile kuna tugrape ambaye hatuna nguvu sana tunatoa. Funga macho yako. Baba, hii ni pumzi yako, na kama vile Bwana nimekuwa chini ya magoti yangu nikikulilia na nikikuomba unifunulie kile unasema Mfalme, kwa maana nikikosa kuelewa unasema nini, siwezi nikafuata yale ungetaka nifuate. Ndio sababu unifundishe lugha yako niweze kunena na wewe, ili nielewe unaniambia nini, ndio niweze kuamini na kufuata na kutenda yale ungetaka nitende. Kwa hivyo Bwana, siku ya leo nainua mawazo ya yoyote ananisikiliza aweze kupokea neno hili, ikiwa ni ufunuo umetoka kwako, ili Bwana tuweze kufaidika na kile kimetoka kwa pumzi yako, kwa maana pumzi yako hutoka maarifa, ujuzi na hata hekima. Na ni katika jina lako Yesu Kristo tunaomba tukiamini.
Amen.
Nimesoma tu hapo, lakini mimi nimesoma chapter yote. It is talking of love. Ningetaka mnyamaze sana because I'm talking on a very serious subject. It is talking of love. Symbolically, hallelujah.
Amen.
It is talking of you and your God. Bwana asifiwe sana. Upendo wako na Mungu wako ukafananishwa na kijana kama huyu, hallelujah, na msichana. Praise the Lord.
Amen.
Yule moyo wake unapenda. Praise the Lord.
Amen.
Ukisoma pale juu inasema huyu msichana wangu macho yake ni kama.
ile ya jua. Her eyes are like the eyes of the dove. Si macho ya kuangalia tu hivi. Yani praising, hallelujah, the lover, the love of his life, na all the necessary adjectives.
Amen. Yes.
Hallelujah. Akawa anamsifu, praise the Lord, mpaka ikafika wakati kwa huo upendo, manake ni wa ajabu na ni hatari.
Amen.
Kukawa kuna kilio na maombi, hiyo iko Songs of Solomon 2:15. Hiyo ni kilio ya mtu ambaye anapendana na mwenzake, haleluya, akilia kusema tuondolee chochote kinaweza kuzuia huu upendo wetu uweze kuendelea. Amepeana mfano kwa maana Bwana, ningetaka muangalie juu ili muelewe kile Bwana ameniambia niwaambie. Haleluya.
Amen.
Unapopendana na msichana, nia yako ni muishi pamoja, huwa mkikutana unajaa praises. Bwana asifiwe sana. Urembo wake, vile anakupendeza na vile alivyo. Praise the Lord.
Amen.
Mpaka sasa unaanza sasa kuwa na wasiwasi kwa vitu ambaye zinaweza kuzuia ama kuharibu huo urafiki. Bwana asifiwe sana. Naye akapeana mfano wa kitu kinaitwa mbweha. Praise the Lord. Kitu kinaitwa mbweha ndio kinaweza kuzuia huu upendo wetu uendelee.
Bweka.
Yesu ama Mungu hupeana mfano physically ile wewe utaelewa. Sitaki msome, niangalieni. Kile utaendelea utajua. In the book of Deuteronomy 6, 4, 5, 6, 4 and 5, maandiko nasema ya kwamba behold O Israel, the Lord our God, that is 6:4. Behold O Israel, ama tazama ewe Mwisraeli, Mungu wetu ni mmoja. Umupende, that is 5, umupende, haleluya, na moyo wako wote na nafsi yako yote na nguvu yako yote.
Yes.
Praise the Lord. Hakuna mahali. When I came to ask God, what do you mean by that? Akaniambia, ukipenda Mungu na moyo wake wote, hakuna kitu utamkosa kumfanyia. Kama vile mpenzi wako ambayo taoa, haleluya, akikuomba kitu huwezi kosa kumpatia. Manake it is your pleasure. Unasikia vizuri ukimsaidia. The same way, praise the Lord.
Amen.
When you have come to love the Lord God with the whole of your heart, with the whole of your soul, and with the whole of your might. Your might is what you have. Hii pesa nawasumbua hapa is your strength. Kama hamjui might ni nini. Upende Mungu na moyo wako wote, fikira zako zote. Haleluya.
Yes.
Na nafsi yako yote, na pia na mali yako yote. When you reach that point, there is nothing that you can't give God. Tunaelewana?
Yes.
Hakuna kitu huwezi patia huyu Mungu. Na ndio napewa mfano wa mtu ambaye amebetroth ama amekuwa na mpenzi wake wa kimaisha. Kuna mtu anaweza ombwa kitu na mpenzi wake akakosa kumpa. Amkeni. Ama mko kwa mwili saa hii. Ukiomba wewe wakati ulikuwa unaolewa, si ulikuwa unasema tu mambo inatendeka? Si ulikuwa unasema tu kitu inatendeka? Ile mzee saa hii anakuambia sina pesa. Kuna wakati ulikuwa alikuwa anakuambia hana chochote wakati anakuoa. Si alikuwa anakupromise heaven and earth.
Yes.
Praise the Lord. Kwa maana kuna upendo. Listen to me now, where this is where there is a catch. Makosa ndogo ndogo. Dhambi inajificha. Vitu ambaye haiwezi kaonekana na mtu ni Mungu peke yake. Hiyo ndio imefanya maisha yako ya kiroho isimame.
Bwana asifiwe sana. Maisha yako ya kiroho haiwezi kuendelea kama unapenda Mungu nusu. Na ndio umepewa mfano wa kitu naelewa. Nyinyi wote hata wale hawatoa fungu la kumi wanajua kupenda mpenzi wake.
Amen.
Hivyo kana tibu. Wewe hujui kupenda mpenzi wako. Mimi najua kupenda bibi yangu.
Mm.
Na Bwana anasema, haleluya, nimpende zaidi ya hiyo. Bwana asifiwe sana. Nipende Bwana kuliko vile napenda mpenzi wangu. Na kwa maana mnaelewa mambo ya dunia zaidi kuliko ya Mungu, ndio mnaletewa mfano ya msichana na kijana wa kioana. Praise the Lord. Mnaletewa hiyo mfano ndio muone vile Mungu akitaka uwapende. Haleluya. Akisema nipeleke sinema, akisema nipeleke party, akisema nipeleke wapi, unakimbia. That's what God wants. Akikwambia toa, hapana kumbuka wewe kwa watoto. Saa hii mnakumbukanga watoto. Unakumbukanga nguo mpya. Saa hii tunaelekea December. December hamtoagi fungu la kumi manake budget itakuwa chini. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wakati wewe mwenyewe hupendi Mungu na roho yako yote, hakuna kitu, praise the Lord, unaweza kumpatia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yesu alikuwa anapeana mifano ya vitu ya dunia hii. Na kama kuna mtu alikuwa anajua kupembeleza msichana ni Suleiman.
Mm?
Suleiman angepembeleza msichana namna hii mpaka msichana ashindwe kwenda nyumbani.
Aingie box.
Mimi sijui box, lakini kitu naelewa anaweza kosa njia ya kwenda kwao aende kwa Suleiman. Na ndio Mungu anasema hiyo hiyo roho ambaye anaweza pendana namna hiyo. Haleluya.
Amen.
Nani ambaye hajapendwa hapa? Tafadhali. Kwa hivyo you don't know what we are talking about. Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Unaona hiyo? In other words inaitwa bidii. Bidii ya kufanyia kazi kile unapenda. Mwanaume anafanya kazi 24/7, haleluya, afanyie msichana anayependa viatu mpya. Kweli urongo?
Kweli.
Sema na sauti.
Kweli. Kweli mtu.
Anaweza beba gunia industrial area, haleluya, ili aweze kwenda jioni na kilo ya nyama. Na akae vizuri aone mpenzi wake akikula na yeye anafurahi mpenzi akikula. Praise the Lord. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo ile kitu kilioko ni kwamba Bwana alipotazama akaona kuna kitu kinaweza haribu hii uhusiano. When you came to Jesus, ulivao utampenda na moyo wako wote. Praise the Lord. Ni kitu gani kinaweza kuwa boya katikati ya upendo wako na Mungu? Ni dhambi ndogo ndogo. Praise the Lord. Dhambi kama gani? Dhambi ndogo haionekani kama ya Anania na Safira. Anania na Safira wajinga wawili walikuwa naishi nyumba moja. Eh? Wakapromise Mungu kitu, wakagawa nusu, ikacost their life. Unaona? Kwa hivyo ile kitu ambacho hakionekani na mwanadamu, dhambi ambaye unaficha, ndio sasa tunapewa mfano hapa. Ulilie Bwana akuondolee ile vitu hukuangusha haraka haraka. Kuna vitu ikitajwa, sijui kama umeona, have you ever gone to a zoo ama mahali zamani huko kwetu ule upande wa Rift Valley tulikuwa na winda, tukishika swara tukimchinja tumchome, unaona maumbo anakaa hivi. Umbwa hapana omba, inanusanga hivi, yaani inasikia harufu umbwa. Praise the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo inaweza jua mahali iko kitu kwa kunusa tu, wamepewa that sense very strong.
Kitu.
Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wakati wowote umeliahidi unapenda Bwana na moyo wako wote, Kilio ambacho unatakiwa uwe nacho, number one ni commitment. Commitment kwa wokovu wako. Kuna watu saa hii hawafurahii wokovu. They see salvation kama ni mzigo. Na watu kama hao hawawezi kufurahisha Bwana. Kwa sababu badala ya kufurahia wokovu wako wewe mwenyewe, wokovu unakuwa ni mzigo. Kwa sababu hujajipeana 100%. Wewe unakuja tu. Kuja kanisa, for your information, is not a guarantee you are saved. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maandiko nasema pale mwisho, wengi watasema tulikuwa tunatoa mapepo na jina lako. Lakini Bwana anasema nakwambia siwajui, because in your heart I see iniquity. Kwa sababu ndani ya moyo wako kuna vitu dogo dogo. Omba Bwana akung'olee hizo vitu dogo dogo, inazuia utumikie Bwana na moyo wako wote.
Amen.
Kwa sababu moyo wako wote ukiwa divided, you can never please God. That's why we are given an example of a relationship between a man and a woman. How man hujitolea kwa mtu anapenda na moyo wake wote na kumsifu. Praise the Lord.
Amen.
When you love God, the first thing you do ni kumsifu. Nitarudia hiyo msikie vizuri, nyinyi mnalala na nyinyi mngali mnaolewa kiakili, manake andiko hili unalichukua literally. Manake ndani ya maji yenu mnaolewa sasa. Listen to me. Bwana asifiwe sana.
Amen.
When you give yourself to God, what you do when you are unafua nguo, unafanya kazi, ndani yako kunatoka praise. Unasikia unaabudu Bwana, unasifu Bwana ndani yako. Manake Bwana ni kipenzi chako. Praise the Lord. Bwana akifanyika kipenzi chako, utakuwa ukisema uzuri wake. That's why we are told the eye of this woman ilikuwa kama ya damu. Ukimwangalia unasahau umeoa. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe. Ningetaka muelewe, mkikosa, mkiwa wavivu kumsifu Bwana, muwe wavivu kwa kuomba Bwana awaondolee kile kitu huwaangusha haraka haraka. You can never make it. Our task here under the sun is to encourage one another that we may make it in heaven. Sio tutajirike. Hapa hatuji kutajirika. In fact, tukiangalia mambo ya mapato hapa, wale wanapenda fedha hawezi kuja hapa. Bwana asifiwe sana. This morning when I was praising and worshiping the Lord, nilimwambia sisi ni wageni. Kuna watu wanaweza kuwa tayari wametulia, wanaona hapa papa kama ni pazuri, lakini my cry is Mungu atupatie mahali tutamwabudu 24/7 bila kuulizwa swali na mtu, kwa sababu hapa we are restricted. Bwana asifiwe sana. Na hizo restrictions zitafanya wale wako weak warudi nyuma. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu sisi tutafanya hii kazi and I stand before you, niwaambie hata kama kutatokea fedha, hata kama zitaisha, hata kama Mungu hatatusaidia, I will continue mpaka nianguke. Hakuna mahali nitasimamia. Hallelujah. Let all the devils hear ya kwamba nitajitolea, kwa sababu Mungu anachukia mvivu, anachukia mvivu. Nyinyi mnajua mvivu amelaaniwa kiasi gani? Mtu ambaye hatafuti Mungu kwa bidii. Unasema unapenda Mungu na humtafuti. Unasema unapenda Mungu na huna bidii ya kumtafuta. How come hata msichana, na ndio sababu nimewaletea hiyo script ya msichana. How come utaambia msichana unampenda na hata huwezi kumnunulia hata peremende ile ya miti aweke hapa afanye hivi. Peremende tu ya miti na unampenda.
Na nikobole tu.
Na wewe waambie Mungu unampenda na hata humwabudu, huna time. My brother, when you are speaking here, uliongea kuhusu watu sijui Kulegea sijui nini.
Watu warembo.
Ya?
Warembo.
Wazembe ni nini?
Walegeze.
Unaona, na hiyo ndio niko nayo. Unaona huo ulegevu uko nao. Unaona mtu anafanya kazi yake, haleluya, kutoka Monday hata Sunday anafanya. Na huyo mtu anataka favor ya Mungu. Sasa hebu niwaulize, toka hii kijana hako mbali sana, hawezi maliza miaka 10 bila kuoa. Atakuja kuoa. Wacha nikwambie kijana, hakuna kupendwa utapendwa, haleluya, kama wewe mwenyewe namba 1 hujajipenda. Unajua ujipende na pia uwe na kitu. Uwe na kitu ya kuattract mtu. Mtu akija kwako aseme nakupenda sana. Baada ya siku mbili unasikia anasema nini? Nitumie credit. Utatoa wapi credit? Mwezi ukifika anataka skati kama ingine aliona. Utatoa wapi? Mpaka ujiandae. Miaka hiyo ikifika ya wewe uambie wasichana wenyewe nakupenda, uwe una kitu. Kaa chini. Kwa maana hakuna lugha mwanamke ataelewa kama wewe humfanyii chochote. Hata ile iko kwangu, akikosa chakula atarudi kwao, na iko 70 years. Anaweza rudi kwao. Kwa sababu sasa I must do my duty.
Yes.
Si amezaa, si amefanya kazi yake, na mimi yangu ni kumulisha vizuri. Unasikia, ni kumulisha vizuri. Mtu ya bibi moja anavalishanga yeye vizuri, anampa chakula na shiba, anampa vitu ya kutengeneza nywele. Akitembea tu hivi anaonekana iko na mwenyewe.
Mwenyewe.
Iko na mwenyewe. Na sisi tukitembea, Mungu wetu tunatakiwa tujue, tujulikane tuko na Mungu. Sio kutembea kama watu wa kudhulumiwa. Unatembea kama kuku unanyeshewa na umeokoka. Saa yote nalia shida. Unajua ukilia shida Mungu anakuangalia. Uendelee kulia shida. Uendelee kulia nini? Shida. Wacha niwaambie ka story kamoja. Experience na miaka mingi ni mzuri. There is a man in my area, rich and very proud. Akaoa msichana ambaye anatoka mahali not very rich, although not very bad. Na kuna mentality ya wanaume. And my spirit is always fighting that kind of spirit. Mwanaume ambaye anajifanya hapana heshima ile bibi alipewa na Mungu. Unaweza kuongea kama alikuja huko kwako kutafuta chakula. Alikuja huko kwako kama mtume, akufulie nguo ndio umulishe. Ukiongea unaweza kumwambia toka. Kwani ulikosa njia ya kwenda kwenu? Unaona? Listen to me and listen good. Huyu mwanaume hawajaokoka. Nilikuwa na wakanso both of them. Lakini kanso yangu ikashindwa kwa sababu wenyewe hawataki kujipeana. We were meeting in posh places kama junction. Unajua Carrefour, those areas. Sasa alimfukuza na watoto ni ngapi? Msichana akikomboa nyumba mahali anakuja kuangalia, anaulizwa na bibi, si ulinifukuza? Sasa mahali nakomboa nyumba nakuja kufanya nini? Yaani anajisikia not secure. Si umefukuza bibi? Sasa mahali anakomboa nyumba naenda huko kufanya nini? Unataka kuangalia ni nani alimchukua? Si ulitupa? Sasa mahali ataanguka unashughulikia nini? Akaendelea namna hiyo, ile msichana akajipaka hivi, akawa red yote, akiongea ni kama ndani. Akapatikana na American. American anakaa Kileleshwa. Sasa hii tunaongea na wewe, anakaa Maisonette, ana drive V8 huyo msichana, na hata hawezi ona ile bwana yake.
Umeenda.
Ukitupa yako itachukuliwa.
Kabisa.
Itachukuliwa.
Si umekataa, umedharau, itachukuliwa. Sasa imagine yeye anaendaga na kafix. Kafix ni kale katoyota kadogo. Ndio anatembeaga naye hiyo mwanaume alikuwa anajivuna. Na huyu bibi yake anakuja na ile iko hapo. Na anakaa wapi? Sasa ni citizen wa Amerika.
Amina.
Sasa huyo bwana yuko hapo jamani. Si unaona? Mungu anakupatia kitu alafu unaringa, unaringa. Yaani ni kama bibi alikuja tu kama mtu a beggar in your house. She came there by right of the word of God.
Yes.
Yeye aliyezaliwa kwao na akajua kwao si kwao, Mungu atampa kwake. Na amekuja wewe ni wake. Mimi naambia wasichana, hapana toroka. Mwambie Bwana aende. Wacha hii nyumba ya kupanga. Hii nyumba ya kupanga utawachwa ndani. Unasikia nyumba ya kupanga utawachwa ndani? Na mwenye kodi atakuja kukufukuza. Huko kijiji mahali umejengewa kanyumba umeingia namna hii. Akilete shida na wewe hujafanya mabaya, hujamkosea, hakuna jambo lingine ambaye wewe huna double, you are not a double dealer, alete shida, mwambie wewe ndio utatoka. Nimekuja hapa mchana, nimezalia hapa. Unasikia? Nimezalia wapi? Nilikuja kwako nikiwa sina mtoto, sasa niko na nne. Unaniambia niende wapi? Wewe ndio utaenda tuache wapi? Kama umechoka na sisi, nunua plot nyingine ukae, sisi iko nyumbani. Na hatutoki huko. Enda polisi. Lakini nyinyi waoga mnaenda. Praise the Lord. Ikiwa hufanyii mapenzi yako kazi, be it spiritual or physical, utakuja kuangamia. Bwana asifiwe sana. Ningetaka usome kitabu cha Proverbs ndio uone vile mtu ambaye yuko lazy, mtu ambaye hafanyii chochote kazi, mtu ambaye haombi, anataka tu baraka za Bwana.
Amen.
24.
Mithali kifungu ni cha 24. Na tunaanza mstari wa
Sijui utaanza 30, kuna 30 hapo? Anza 30 uone. Ama leo niko na miwani.
Aha, I think it is.
Hallelujah.
Aha.
Anza 30. 30 nasemaje? Hebu soma kidogo 30.
Aha, Mithali 24 mstari wa 30, neno linasema hivi: nilipitia karibu na shamba la mvivu.
Twende pole pole.
Ehe.
Nilipitia karibu na shamba ya mtu aina gani?
Karibu la mvivu. Mvivu.
Mvivu. Nilipitia katika boma ya mzee mvivu ambaye bibi yake anavaa matabara.
Aha.
Endelea.
Ehe. Neno linaendelea linasema hivi, na shamba la mizabibu la mtu asiye na akili.
Na mtu, haleluya, unajua mtu mjinga in the Bible is somebody who doesn't know God. Akapitia kwa shamba ya mzabibu ya mtu mjinga.
Neno linasema kumbe lote pia limemea miiba.
Kumbe hizi shamba manake hazitunzwi, zimemea miiba. Okay.
Uso wake ulifunikwa kwa viwavi
Vitu mingi imemea huko juu ikafunika uso wake, na ukuta wa mawe umeanguka, umeamuka.
na ukuta wake wa mawe umebomoka.
Aha, akapata nini?
Ehe. Aha. Ndipo nilipoangalia na kufikiri sana, niliona nikapata mafundisho.
Sasa hiyo ikawa ni kitu ya kunifundisha mimi.
Ehe.
Ilikufundisha nini?
Bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi.
Kulala kidogo, kusinzia kidogo, kulegea mikono kidogo ndio upumzike ulale.
Ehe. Hivyo ndivyo umaskini wako utakuja kama mnyang'anyi.
Wacha tu hapo, kuna kitu ya Mungu hapo katikati.
Aha.
Angalia mwenzako na usimai. We are talking of love. We are talking of love. Na mpendane tafadhali. Mimi mwenyewe, haleluya, nilipitia kwa shamba ya mtu ambaye ni mvivu. Haleluya. Ukitaka kujua kwanza ni adaisha. Yaani unapitia, unaangalia bibi ya mtu hivi. Unajua yule bwana Ni wa kuhurumiwa. Manake if there is anything, ama kuna kitu mwanaume angetaka kupamba, praise the Lord, ni yule mke ambaye ni mke wake wa ndoa. Hangetaka atembee akiwa hana nguo, hangetaka atembee akiwa ovyo. Kwa hivyo mwanaume akiwa mvivu, haleluya. Unajua mimi nawaonaga kwa television, na pia mwingine anataka kusaidiwa, amezaa sijui watoto wangapi. Kuzaa wanazaanga,
Mm.
ikiwa ni kuzaa, ni matajiri kwa kuzaa.
Mm. Sana.
Yaani unakuta mzee amezaa watoto karibu 5. Na mzee hajui hiyo watoto yote atakula nini. Hajui na hashughuliki. Sasa mama ndio anashughulikanga. Praise the Lord. Sasa ukikutana na huyo, si amejaa miba kila mahali.
Mm.
Amejaa masiraha mwili wake. Mahali alikatwa na jembe akilimia watu, mahali alijikata na kisu, mahali yani anakuwa kama ni kitu ambacho hakipendeki. Shamba ya mtu ambaye ni mvivu, mtu ambaye hafanyi bidii. Naye Mkristo, unasikia wewe?
Yes.
Mkristo ambaye haombi, haendi ushirika, hanasomi neno la Bwana. Praise the Lord. Yeye ni kama miiba katika ufalme wa mbinguni, kwa sababu yeye ni kikwazo kwa wale ambao wanataka kuendelea. Ukienda kwake anakudunga, ukienda kwake anakugwara na hiyo mambo yake. Saa yote they are called busybodies. A busybody ni yule mtu hapumzikangi, ako kwa wajiu anaongea, ako kwa fulani anaongea, kwa sababu yeye ni mvivu. Hataki kufa, anataka akute wewe hujaenda kwa shamba umpikie chai, mkae chini muongee habari ya jeni. Kazi yake ni hiyo. Praise the Lord. Naye Mungu anawaambia hivi, tayari umekuja in the kingdom, na in this kingdom there is work to be done, and I will show you. Any talent you are given by God, kama hii niko nayo talent ya kuhubiri. Nikikosa bidii ya kuhubiri, bidii ya kutafuta Bwana aniongeleshe, bidii ya kusimama naye ili anionyeshe njia. Haleluya.
Amen.
Hii nijue ni shamba ya mwenyewe. Haleluya. Na nimeingia kwa shamba ya mwenyewe kufanya na mikono milegevu. Haleluya. Wewe umekuwa praise and worship na uko na mikono milegevu. Uko kwa shamba la Bwana. Praise the Lord.
Amen.
Kwa maana hiyo talent umepewa sio ukae nayo, ni ya kufanya kazi na uifanyishi kazi hiyo talent uko nayo, unalilalia. The Bible calls you as a lustful person, mtu ambaye mlegevu, mtu ambaye Mungu anachukia, Mungu ambaye amekujaza na kipawa, na hiyo kipawa hufanyishi kazi. Huna bidii hata kidogo. When I was told by Pastor Siome ya kwamba sasa mnafika watu 9, 7 katika weekdays, niliita mbinguni kwa furaha.
Amen.
Tunaelewana? Kwa furaha, kwa sababu ninajua those people ambaye hawakunji mikono, hawawekei kazi yao maanani kuliko kazi ya Mungu. Manake kazi ya Mungu ni nini? Ecclesiastes 12:13. The whole duty of man is to fear God and do what?
It is
Obey his commandments. Commandment inakwambia uabudu Bwana throughout your life. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na pia don't fail to meet with the brethren. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa wewe ukitoka hapa mambo yako imeisha mpaka Sunday. Na ukija Sunday uko na maneno mingi sana. Nitawanyang'anya microphone hapa. Unasikia Pastor Siome? Lazima muweke bidii kwa salvation ile uko nayo, ili ufanye kazi ya Mungu ukiwa hauna mikono milegevu.
Amen.
Unasikia alipitia kwa shamba ya mtu ambaye ni mvivu, akaona inajaa miba, akapatia kwa ingine mjinga, akakuta nao inajaa hii majani ambaye inameaka kwa shamba ile hapana limwa, na hata ukuta yake umeanguka. Na wewe in salvation, ukuta wako ni maombi, ukuta wako ni kutafuta Bwana na humtafuti. Kwa hivyo ukuta wako umeanguka, na ndio sababu kukija kakosa kidogo wewe iko chini.
Ukija temptation kidogo ya kukosa kitu fulani, wewe iko chini. Kwa sababu you are not alert. You are not sensitive. You are not committed to what you vowed. Kama vile ulisema ya kwamba nitatumikia Bwana na moyo wangu wote, hiyo hujui. Hallelujah.
Amen.
What you want ni kama wewe uko na register hapa sana ya kuandika present. Wale wamekuja leo ndio wataenda mbinguni. Kama ingekuwa namna hiyo ni kuja kuonekana uingize register. Tulikuwa huko zamani, unaenda unaandika jina lako alafu unatoroka. Unaenda kazini unatoa koti yako unaenda nyumbani. Koti inakaa hapo. Kwa sababu ni kujaza register. Bwana asifiwe sana. Kujaza tu nini?
Register.
Soma hapo chini.
Tunaendelea Mithali 24 mstari ni wa 34. Neno nasema, hivyo umaskini wako utakuja kama mnyang'anyi na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha.
Kaa chini.
Amen.
Tawaambia mahali umasikini unatoka. Angalia mwenzako. Ukijikuta you are lacking, saa yote ni kukosa, saa yote ni kukosa. Kuna mahali inatoka. Kwa uvivu wako wa kutafuta mwenye mali, na huyo ni Mungu. Ndio takuwa na mahitaji, haleluya, kama mtu amefahamiwa. Ninyi mnajua kufahamiwa. Ukifahamiwa na wachi yako kitu. Kuna watu wanasimama tu hivyo karibu utolewe ile kuo unavaa. Bwana asifiwe sana. Yaani wewe utakuwa umasikini kwako utakuwa ukiongea. Kama unataka kujua lugha ya umasikini, wewe sikiliza watu wakiongea, wale hawana bidii ya kutafuta Bwana. Always negative. Always negative. And it goes on mpaka wanaanza kulaumiana. Ukiona bibi ana point bwana, bwana ana point bibi, ujue hiyo nyumba sasa hakuna blessing ya Mungu. Kwa sababu badala ya kuona shetani unaona bwana yako, bibi yako. Umasikini unaingia. Hey! Ukitembea mahali uambiwe you are beautiful. Ukirudi unatoroka nyumbani. Si kuna mahali unaambiwa iko beautiful. Kuna mahali iko beautiful ambayo hakuna chakula. Si iko chakula. Unawacha hii jinga masikini. Aendelee kuumia. Kwa sababu umekuwa mjinga. Ujinga ndio unaleta umasikini. Kwa sababu Bwana katika kitabu cha, hebu somea hawa. Second, I think Proverb 3:6 inasema nini?
Mithali 3
2.
Mithali 2:6 neno lasema hivi: kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima, kinywani mwake hutoka maarifa na ufahamu.
Yes. Kaa chini.
Amen.
Unaposoma neno la Bwana unajua njia ya kupata utajiri. Praise the Lord.
Amen.
Unajua niliwaambia Deuteronomy 4:5. Maandiko nasema, tazama Mwisraeli Mungu wetu ni mmoja. Hiyo ni number 4. Number 5 inasema umpende na moyo wako wote, umpende na roho yako yote, na moyo wako wote, na nguvu yako yote. Nguvu yako ni kile uko nacho. Upende Mungu na kile uko nacho. Ukiona mtu hatumii nguvu yake kwa Mungu, nguvu yako iko mara mbili. Nguvu yako ya kujitolea available. Wakati Mungu anataka mtu wa kumwabudu, wewe iko hapo. Wakati Mungu anataka mtu amsikilize akiongea, wewe iko hapo. Wakati Mungu angetaka kutuma mtu, wewe iko hapo. That is nguvu yako. Na pia kile uko nacho. Mungu akisema toa, hakuna ya kusema ya kwamba ingekuwa. Hii watoto unafikiri ni yako. Nimekutana na dada yangu pale nikamuuliza, wewe ndio umezaa genius?
Na ni kweli amezaa genius. Hii katoto kako 2 years na kaongea memory verse kanasema hata watu wengine hapa hawezi sema. Nikamwambia saa ingine genius wawe wengi. Unaona? Kwa sababu ikiwa katoto haka katalewa na njia ya kumpenda Mungu, ni kitu gani itazuia yule kuzaa? Haya, ikiwa katoto haka kanasema memory verse, maziwa ya mtoto hii atakosa?
Hapana.
Mungu ndio hukupatia nguvu ya kupata.
Ya kupata.
Na ikiwa Mungu ndio anakupatia nguvu ya kupata, iko na njia ile amekuonyesha. Kuna kitu kinaitwa blueprint. Ukinunua simu kama hii, ukinunua radio, TV, nini, iko na yale makaratasi ya kuonyesha vile inaweza kuwa repaired. Naye Mungu ana njia ya kutap kitu. Hakuna utajiri unakuja na wewe ni mchoyo. Eh? Yaani unatoa unga kwa jirani yako, unga ile mungegawa kwenu, badala ya mpike ugali, unapika uji mkunywe na watoto wako, kwa maana umegawa unga ukapata jirani yako. Ukajitolea mpaka mwenyewe Mungu akiwa mbinguni anakuona. I'm telling you, nyumba yako hiyo haitakosa unga. Lakini nyinyi wenyewe mnabweha ndogo ndogo ndani ya maisha yenu. Unless upendo wenu kwa Mungu utolewe bweha. Na nitarudia, upendo wako kwa Mungu usipotolewa bweha, hutampenda Mungu na moyo wako wote. Utakuwa unapenda Mungu kwa munuka, kwa mdomo. Ikifika ni commitment, kujitolea. Imagine nyinyi ni vijana, na niliwaambia kanisa hili mkicheza wazee, unasikia? Itakuwa overtaken na youth.
Amen.
Ikiwa youth ni 90% katika maombi, wewe unafikiri Mungu anajali na hii miaka niko naye? Kwani Elia alikuwa na miaka ngapi? Alikuwa na mingi kuliko hiyo, na alikuwa Mungu haongei naye. Alikuwa anaongea na katoto kadogo. Kwa hiyo Mungu ataongea na hao vijana. Wajazwe na vipawa. Usikie wanataka kuhubiri, usikie wanataka kwenda nje, usikie wanataka nini. Hiyo inspiration inatoka kwa bidii ya kumtafuta Mungu. Ukiwa lazy, praise the Lord.
Amen.
Lazy, hata hutakiwi kula. 2 Corinthians, I think 3. Inasema ya kwamba mvivu awachiliwe akufe njaa.
Kule chakula.
Asikule chakula mvivu. Nafikiri 10 hapo 9. Asikule. Ukiona mvivu anakuja kwako, funga nyumba. Akiingia kwako na wewe unajua ni mvivu. Mlienda kwa kazi akasema ni mzito hiyo kazi. Akakataa kufanya, akarudi kwa nyumba. Nawe ukipika simu ukimuona, hiyo maji safisha vyombo naye.
Ama uoge.
Alale njaa. Manake ni mvivu. Kwani ujanja iko. Ukitoka kuomba unajua tu upendo ni zao la Roho. Sasa saa hiyo ndio unajua matunda ya Roho. Bwana asifiwe sana. Na saa hiyo wewe umekataa kazi. Just roaming around. But you know lunch time. Niko nasema hivi hapo. Ati mtu asikule yule hapo nani?
Asifanya kazi.
Mtu asiyofanya kazi asikule. Period. Kuna kitu kingine hapo unatakiwa kusema. Mtu ambaye hafanyi nini asije akakula kitu. Na hii kitabu inasema nini? Acha nione kitabu kingine iko hapa. You know, sometimes I'm amazed. Nasomaga neno la Bwana, ingine nalia huko bush, ingine nachekea huko kwa bush. Hebu angalia Hebrew 6. Hakuna mtu anajitolea kwa Mungu ambaye Mungu anakosa kumreward. Na ndio sababu unatakiwa kumpenda na moyo wako wote.
Amen.
Inasemaje?
Aha, tunasoma Waebrania 6 mstari ni wa 9. Aha, neno nasema hivi: lakini wapenzi, ijapokuwa twanena hayo katika habari zenu, tumesadiki mambo yaliyo mazuri zaidi na yaliyo na wokovu. That's what you needed. Aha. Maana Mungu si mdhalimu hata asahau kazi yenu na pendo lile mlilodhihirisha kwa jina lake.
Yes. Utafika 12.
Aha. Kwa kuwa mmewahudumia watakatifu na hata hivi sasa mngali mkiwahudumia. Nasi twataka sana kila mmoja wenu aidhihirishe bidii ile ile kwa utimilifu na kwa matumaini hata mwisho, ili msiwe wavivu, bali mkawe wafuasi wa hao wazirithiwa ahadi kwa imani na uvumilivu.
Amen. Keti chini.
Amen.
I told you last time ya kwamba, ama sio last time, nikawaambia, ni huwa nawaambia ya kwamba mimi ni mwalimu, na kama ilivyo desturi ya mwalimu kutaka watu waelewe, waelewe kabisa. Kama vile mvivu tumeona anafamiwa na umaskini, mvivu wa kazi literally ya mikono, mvivu literally kwa kazi ya maisha tunayoishi, kama vile anaingiliwa na umaskini. It is the same way wakati wewe unakataa kuwa na bidii kwa mambo ya kiroho ama mambo ya Mungu, unakuwa wewe ni masikini. Praise the Lord.
Amen.
Utakuwa ni masikini wa neno la Bwana, ufunuo wa Bwana, na neno Bwana amesema, wewe huna. Saa yote una huzuni, kwa maana you have nothing in your archive. Unaweza toa neno la Bwana likakusaidia, kwa maana wewe mwenyewe ni mlegevu katika mambo ya kiroho. And this is what happens. Wewe unaona mtu anaokoka leo within 3 months ni mchungaji. Mwingine anakaa miaka na miaka na yeye ni kukaa tu. Manake the Holy Spirit gives gifts according to your ability. Anakupa kipawa. Ukiwa na bidii kwa hiyo kipawa, anakuinua kiwango, anakupeana kwa watu. Sijui kama utaelewa hiyo. Ukiwa huna bidii, kipawa uko nacho ni cha bure. Utakuwa maskini wa kiroho. Saa yote manunguniko na kulalamika. You don't even know. Wacha niwaambie neno ambayo mnaijua. The Bible says I've given you power to do what? The Bible says I've given you power to trample over serpents and scorpions. Scorpions are found down here. They are not in heaven. Nguvu unayopewa hapa ni ya kukanyanga nyoka na maike yale yanakusumbua dunia hii. Na ikiwa huna neno la Bwana, ni nyoka gani utakanyanga? Utakuwa tu ni kilio ya kushindwa. Kilio tu haina maana. Mbele ya Mungu ni shukisho. Kwa sababu badala ya wewe mwenyewe kusema nimekataa, praise the Lord, wewe mwenyewe unaingia katika mambo ya manunguniko, mambo ya kulalamika na kuzoea Bwana kiasi ya kwamba hata hujali, hata huombi, hata humuiti, hata hukatai wewe mwenyewe. Ile nguvu tumepewa. Na Paulo ameongea sana, but that was not the subject of the day. Ya kwamba mtu akiwa style hii, akiwa yeye ni masikini, yeye anahesabiwa kama mtoto. Mtoto yule mdogo hata akiwa mali yote ni yake, anakaa kama maskini. Kwa maana yako chini ya ulinzi. Mungu amewapatia nguvu ya kukataa mambo inayowasumbua. Haleluya.
Yes.
Fanya kazi na bidii kile unaona, gawa kulingana na kitabu ya Bwana, patia Bwana, alafu waambie Bwana, I have done your will. Now I'm waiting for you. Mungu anaelewanga lugha ile ameongea, sio lugha ya kienyeji. Tuko pamoja? Lugha yako haisaidii. Simama waambie Bwana, you have said ya kwamba nikitoa fungu la 10 ghala zangu zitajaa. Mbona hazijaangi?
Zinajaanga, zinakataa kujaa kwa sababu wewe ni mwizi kama Anania na Safira. Unagawaga nusu. Kwa maana wewe mwenyewe hujampenda huyu Bwana kiasi ya kwamba unaweza kumpatia kila kitu. Unampenda nusu. Kuna ule uzuri ule Isaya anasema ni kama nguo imechanika. Bwana asifiwe sana.
Amen.
I don't expect you, hallelujah, to be the same after this. Unanielewa? Mpende Mungu kiasi ya kwamba hakuna kitu huwezi patia Mungu. Ukipenda Mungu kiasi hicho, nawe nyumba yako ndio itafunguliwa hiyo madirisha ya mbinguni. If you are weak, na wewe ni masikini wa neno la Bwana, manake usomi kuisha kulikuwa led in salvation, uliombewa, ukaambiwa sema hivi, sema hivi, ukakubali, ukaingia katika zizi ya kondoo wa Bwana, na wewe mwenyewe unaenda kulala huko. Kutafuta Bwana hutafutiwi na mchungaji wako. Mchungaji wako hawezi kutafuta Bwana kwa niaba yako. Na wale watu wanadanganya watu watawaombea, tafadhali mjue unatakiwa ujiombee. Kwa nini unataka kuombewa? Yaani umekaa hii miaka yote na huwezi kujiombea? Hii miaka yote umekaa na huwezi kataa kitu kinakusumbua? Useme kutoka leo, hii katabia ambayo naonanga mimi nikifika jioni nataka tembea hivi hivi, nimekataa. Na unaona unatulia. Because you have refused, you have used your authority. But you people don't know you have authority. Ni kuja tu kuhubiriwa na kwenda, kuja tu kuhubiriwa na kwenda. Hasa shida ingali na sisi. Haleluya.
Amen.
Nani alikuambia hata wakati wa Yesu hakukuwa na shida? Kulikuwa na masikini. Maandiko yanasema yeye ndio hutengeneza masikini na yeye ndio hutengeneza matajiri. Na wote watakutana. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord.
Amen.
Mnajuaga maandiko? Vile unavyopenda mpenzi wako wa dunia hii, unapewa hiyo kama mfano, utumikie Mungu namna hiyo. Maana yake hakuna mtu anaweza lala na pesa kwa mfuko na rafiki yake ama mke wake alale njaa. It is impossible. Unless ni mjanja. Kuna mtu mmoja aliangusha kibeti kwa kitanda. Yaani akiulizwa pesa na bibi anasema hakuna. Analala na ile kalongi kana mifuko nyuma na mbele kanaitwaje? Kajini. Analala na kajini. Sasa sijui ilitokeaje kibeti bibi naye akashika ile kibeti akaweka mahali. Wacha mzee ahangaike asubuhi na hasemi kitu. Iko chini ya kitanda, iko chini ya nini? Anaulizwa na bibi, ni kitu gani unatafuta? Hasemi ni kibeti, anasema ni kitu yangu. Ni kitu yangu. Hawezi sema ni kibeti yangu. Maana ataulizwa, wewe ulilala na kibeti kwa kitanda? Eh?
Haiwezekani.
Ikiwa kuna kitu ilinifinya nikaweka pale, angalia kama ni hiyo. Alafu anaitwa anamuuliza, umeangalia ndani? Kwa sababu hiyo ni wanaume ile wanahesabia bibi kwamba akimuitisha ya sukari anatoleaga
Anatukanyaga.
Maana yake hataki kujulikana na mke wake ati yeye ako na kitu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Is that love? Hiyo ni upendo. Mungu akiwa mbinguni ndio anawauliza, ikiwa ni umewabariki na nyinyi mmewacha nyumba yangu iwe na njaa, kweli mnanipenda? Mnanipenda nyinyi kweli? Kwa hivyo muondoe hiyo bwaha dogo dogo ya tufikira. Tufikira nitakaa njaa, fikira nitalipa nini, fikira nitaenda wapi. So have hope in God. Bwana asifiwe sana. Na umtegemee kwa maisha yako yote. Na utembee na upendo wake. Manake mtu anapenda mtu akisikia anamuita, si atakimbia. Tuesday na Friday nataka hii watu waje kwa fellowship. Kama mnapenda Bwana. Kama mnapenda Bwana, angalia mwenzako na mwambie Kama unapenda Bwana, enda fellowship. Kama unapenda Bwana, enda fellowship.
Fellowship.
Praise the Lord.
Amen.
Hiyo fellowship hata unaweza kuja wana wa uende. Sio lazima umalize na watu ukiwa you are pressed somewhere. Kwa sababu we don't come from the same background. Bwana asifiwe sana. Unaweza kuja na uende ukose kumaliza saa 3 hiyo. Lakini onyesha ishara ya kupenda Bwana.
Bwana.
Onyesha ishara ya kupenda nani?
Bwana.
Kuna mtu anapendanga mpenzi wake kwa siri. Ageukia mwenzako, wewe unapenda mpenzi wako kwa siri. Yaani hutaki kujulikana unapenda mpenzi wako. Si hata unashauti watu wasikie ukimuita sweetie, ukimuita honey. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Vile vile usipende Mungu kwa siri.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Kuja uonekane kwa kujitolea kwako unapenda Mungu. Maandiko nasema katika kitabu cha Wathesalonike, Thessalonians, hiyo ni Kikuyu nilikuwa naongea. Anasema ya kwamba mvivu asikule. Mvivu asikule. Awachiliwa aku.
Akufe.
Mimi nimekataa kuwa mvivu. I refuse to be lazy. Yaani mvivu awachiliwe akufe, mkiona na macho. Manake yeye ni mvivu. Unatafuta hiyo maandiko. Iko tatu. Sekendi 3. Sekendi 3:10 hapo utaiona kisa. Haleluya.
Amen.
Ningetaka nikimaliza hii msimame na miguu yenu miwili. Unaweza kufunga hiyo sasa.